Ni wasaa wangu wa kupata neno tena, wa kuinuka tena, ni wasaa wa kupona tena, ni wasaa wa kuonana na Mungu tena. Baba nakusihi, Baba nakusihi, onana na mimi leo, niko tayari kuonana na wewe. Sema amen. Haleluya. Keti. Kumfungulia mama sijui ni nani. Nataka niseme ushindi tunao. Wangapi walikuwepo Jumapili? Moto ulikuwaje? Nataka kwanza, sio mimi nataka, mbingu ndio inataka kwamba nini kimefanyika, nini kimefanyika. Yule kijana wetu yuko hapa? Hayupo? Pamoja na nauli. Ee Mungu nisaidie. Amekutana na shetani ndani ya chupa. Nikifikiri ni soda, nikifikiri ni Coca-Cola. Haleluya. Nataka nikwambie sisi ni washindi. Kwanza niseme wangapi wamejiandaa kwa ajili ya mkesha wa Christmas? Umewaambia watu wangapi? Umewaalika watu wangapi? Maana tunakesha siku ya tarehe 24, hatuji tarehe 25. Tunakwenda kumshukuru Mungu kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Na tunakwenda kupokea Christmas ambayo haijawahi kuonekana. Tunakwenda kupokea majibu ya familia zetu isiyo ya kawaida. Nataka nikuhakikishie, huu upako kama utauelewa, hii nguvu kama utaielewa, unavuka. Mwambie mwenzako usiwe na mazoea. Umeona wageni wanaposhuhudia mambo makubwa. Yule bibi alishuhudia akasema, alichukua udongo, alikuwa hasalimiwi, hapewi mzigo. Jamani niangalieni huku wote, hapewi mzigo, alafu anaenda kupewa mzigo, alafu anataka kulala chini hapa kunishika hapa miguu. Unyenyekevu. Wangapi wanasema iko namna ya kubadilika? Mbona mniangalii? Kuna wengine waniangalii kabisa. Iko namna ya kubadilika na kuwa kiwango ambacho si cha kawaida. Nataka uanze kuuambia moyo wako, uiambie akili yako, picha zote za kijinga ziondoke. Iambie namna hiyo, picha zote za maruerue ziondoke, picha zote za kushindwa ndani ya ulimi wangu ziondoke. Nataka nivuke kabla ya kuvuka. Sauti, nataka nivuke maji kabla hata haijanyesha.
Nataka nivuke maji kabla hata haijanyesha.
Sijui kama unanielewa. Imani ina tabia ya kwenda na kumwacha shetani anashangaa. Imani ina tabia ya kwenda na kuchukua vitu kabla shetani hajashtuka. Nataka ukamate vitu vyako. Usiogope. Yaani katika haya mambo yote ninayokuambia, amini tu. Amini tu. Watu wanaamini udongo. Udongo una dawa gani? Udongo umefanyiwa maombi. Misumari imefanyiwa. Inategemea ni nani mwenye mamlaka. Sio kila udongo unabebwa. Na nikuhakikishia hata mimi mwaka huu nitavuna sana. Na nilikuwa shambani toka Jumatatu. Nimerudi jana usiku. Ila sikutaka kuendesha gari, niliomba dereva. Nikamwambia dereva wangu wa trekta, sasa wewe niendeshe. Nifanye vitu vyangu. Na Nimepata wasaa mzuri wa kumshukuru Mungu sana. Nimekaa karibu mwaka mzima sijakanyaga shamba. Nilitaka kufunga, lakini nimesema ngoja kwanza nifanye mara moja, mara nilete heshima. Nataka nitaombea miti iliyokauka mpaka itachipua. Nitaombea mtu mbaya mpaka atakuwa mzuri. Kwa hiyo wewe hapa hata kama una chochote utakuwa na hiki. Nakutaka wewe mbaya wewe ndio nakutaka mpaka kielewe. Lakini sasa kuna kitu nafundisha. Maamuzi, kujikana. Wokovu ni nini? Mungu alikuwa ananifundisha wokovu ni nini. Wokovu ni kuhama, kuhamisha roho mahali ulikuwa unategemea kupeleka kwa Bwana, na kuhamisha mwili kabisa. Maana tunaitwa sisi ni hekalu la nani? Hekalu la nani? Usipokuwa hekalu la Bwana utasumbua sana. Usipokuwa na maamuzi, maamuzi yale ya zamani yatakusumbua sana. Weka mkono namna hii. Nimeamua. Hebu imba wimbo, nimeamua kumfuata Yesu. Sauti jamani, 1 2 3. Nimeamua.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu.
Mbona nyinyi hamuimbi?
Nimeamua kumfuata Yesu.
Fungua mikono.
Sitarudi, sitarudi, sitarudi,
Alafu niendelee. Huo wimbo ulioimba ni mahubiri ya kutosha. Mtu mmoja aseme amen. Mbona amen ndogo? Mtu mmoja aseme amen. Mbona nyinyi mnachoka kama wagonjwa? Hebu piga makofi na vigelegele. Piga na miluzi mingi. Tunamwimbia nani?
Yesu,
Tunapiga kelele kwa nani?
tunamwimbia Yesu,
Tunainua mikono kwa nani?
mikono kwa Yesu.
Sema amen. Sikiliza, mtu yeyote ambaye hajaamua anaonekana hata kusimama kwake hajaamua. Yesu na Petro walikubaliana mpaka mienendo inafanya nini? Mpaka kutembea ni nani? Hata kuongea. Kwa nini? Nataka ufanane na channel yako. Wapi? Why? Niangalie mimi. Majibu yako ninayo mimi. Nimepewa mimi. Wangapi wananielewa? Majibu yako nimepewa mimi, ndio maana niko hapa juu. Wangapi wanaelewa sasa? Hata mwendo wa Petro, Hebu sema kwa sauti, inafanana na Yesu. Hata katika biashara, Petro anafanya biashara, lakini mwendo wake ni wa uhakika, ni wa uaminifu. Parabasheketeba. Hata ungekuwa na watoto, watoto wanafanana na baba. Waumini hapa mnafanana na nani? Na baba yetu. Naomba wanasema baba yetu. Nyosha mkono juu kama kweli unafanana na mimi. Yaani nikwambie, kama ufanani na mimi utoboi. Utoboi nakwambia. Lakini ukifanana na mimi mtindo wa maombi. Soma 25.
Luka 14 mstari wa 25.
14, 14.
Luka 14 mstari wa 25. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii babaye, baba yake na mama yake.
Ameandika kabisa amchukii babaye. Lakini utaona kama Yesu anakuwa kama gaidi. Yesu sio gaidi. Kuna vile anataka uamue, ili vile usimuue hata baba yako, usimuue mtoto wako, usimuue mama, usimuue rafiki yako, umpende yeye kwanza. Usifanye ya hovyo ukatanguliza shughuli zako ukaziacha za Bwana, ukaiacha nyumba ya Bwana inaangamia. Mtu mmoja ambaye ananielewa atingishe kichwa aseme ni kweli. Lakini kama mtu anataka kutanguliza mambo yake, ada ya shule, atakwama mtu huyo. Mtu huyo atafanya nini? Lakini kama kipaumbele kwenye moyo wako, nilisema wokovu ni kuhama, ni kuhama, ni kuhama mahali ulikuwa na kwenda mahali kuhamisha roho yako na mwili wako na maamuzi yako na kila kitu, kuhamia msalabani. Mtu mmoja aseme amen. Nafundisha hiki kiwango ninachofundisha hapa, kuna watu wameelewa kwamba nafundisha viwango vya juu sana, na niombe Mungu sana fahamu zako. Hivi ni viwango vya mikutano, ni viwango vya mikutano mikubwa ya nje na ndani. Ninakuombea Mungu usije ukaniona kwenye TV baadaye ukawa unasema oh, alituambia, alituambia. No, kubali sasa, anza kuamini. Punga mkono wako hivi, sema naanza kuamini. Yanawezekana, hata kama jua ni kali.
Hata kama jua ni kali,
Hata kama mvua inanyesha, kwa Yesu yote yanawezekana.
hata kama mvua Yanawezekana.
Mwambie rafiki yako hapo, mwambie jirani yako, yanawezekana. Unajua, msiambiane hivi yanawezekana. Mwambie mwenzako yanawezekana. Unajua nyinyi mmekuwa kama walegevu fulani ambao mnanyang'anywa hata makuku yenu nyumbani. Hakuna mtu anayeweza kung'ang'ania muujiza hapa, maana unavyomuona anaongea ni vile kama anagongeaga nyumbani. Wacha wachukue tu, wacha waende na ndoa yako tu, wacha waende na watoto wako tu. Sikiliza, ufalme wa Mungu, hiyo ni nguvu kweli unacheka naye. Bwana, onyesha huko umekula ugali kama unao. Wewe mwenyewe unaonekana unafanya biashara milioni 100, lakini uonyeshe hata kusimama. Anasema nataka nilipe milioni 100. Wakikuangalia hata mapepo wenyewe wanachukua kwanza 90 wanakupa 10. Mapepo wakikuangalia ulivyolegea legea. Toa macho. Angalia msalaba kwa imani kali. Ufalme wa Mungu hautekwi kwa kusema inawezekana, inawezekana. Sema inawezekana kwa jina la Yesu. Na mimi namiliki mjengo. Nimeongea sasa, unaona? Na mimi namiliki mjengo. Wangapi hao wanasema hivi? Na mimi naingia na ufunguo. Hata mimi nitamiliki gari. Amen. Hata mimi yule kijana wa mama anaitwa Chabda ameajiriwa serikalini. Sasa hivi anaendesha SL. Ndio. Na anapewa kijana gari anaenda nayo nyumbani kama yake. Mungu akupe nini wewe? Na anasikilizwa. Hivi wewe nikikuuliza, wewe ni nani? Wengine wamesoma, wameandika barua, wanasaga soli tu na mafaili. Unalipwa, mafuta unawekewa. Hivi wanakukata ukija Kisongo? Nakuuliza, wanakukata ukija Kisongo? Ni ile kuanguka hapo, ule unyenyekevu. Sasa mwingine unamuombea anajikuna. Mwingine unamuombea anakumbuka makande ameacha kwenye friji. Mwingine unamuombea anadaiwa na SACCOS. Weka SACCOS nje. Huyo alianza kwa kuwekwa ndani, huyu hapa. Huyu alianza kwa kuwekwa ndani. Anawekwa ndani, mamake anayumba. Anasema itakuwaje? Itakuwaje mtoto ndiye anaenda kufungwa au? Nikamwambia tulia, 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 mtu amalize mtihani wake. Tulia. Mahali alipokuwa anafanya kazi sio hapo basi akapata kazi. Mungu ana barabara ambayo wewe hautaiona, iko ndani ya imani yako na unyenyekevu wako. Mtu mmoja aliyenielewa ainue mikono namna hii. Mtu asiache mkono bila kuinua. Huo mkono ndio unafuta kila kitu. Mambo makubwa yamo ndani ya kinywa chako na miguu yako na mikono yako. Mahali pengine anasema jikane nafsi yako. Jikane nafsi yako. Sio kwamba ujichukie. Hayo mashida yakane. Hayo mapito yakane, alafu mkubali Yesu. Yesu haingii kwa mawazo mengi. Yesu haingii kwa pressure. Yesu anaingia kwa unyenyekevu. Na anafanya kazi kulingana na moyo wako ulivyo Mnyenyekevu. Pete pete, vaa magunia. Anasema tuvae magunia. Tuvae magunia. Yaani jikane usivae nguo nzuri. Yaani kaa uchi. Yaani jichukie. Chukia hiyo shida mpaka nguo utake. Mtu yote aliyefanikiwa kuna kitu ameacha. Wangapi wananikubali? Mtu yote aliyenunua gari, aliyenunua nyumba, aliyefanya kitu, kuna kitu amekataa. Wokovu, sema wokovu kwa nguvu. Sema kumkubali Yesu
Kumkubali Yesu
ni kuhama mahali ulipokuwa una matumaini,
mahali ulipokuwa una matumaini,
mahali ulipokuwa unakula,
mahali ulipokuwa
mahali ulipokuwa unategemea,
unategemea, unaanza kutegemea msalaba.
unaanza kutegemea msalaba. Unahamisha kila kitu. Ndio maana anasema nimeamua kufuata Yesu.
Kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi.
Nani unayemwambia sitarudi? Yule uliyemwacha unamwambia sitarudi huko hata ufanyeje. Sitarudi hata ufanye. Nimekuimbia wimbo wa kukuaga. Huko sirudi hata kama umeshikilia mabilioni. Hiyo hayo mabilioni ya Bwana. Wangapi wananielewa? Hajasema umkane baba yako. Unajua watu wengine wanatafsiri umchukie baba yako. Hapana. Anakuambia nipe namba yangu. Endelea kusoma, nipe namba yangu, namba hii. Alafu wengine wanafuata. Twende haraka haraka.
Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote.
Hawezi kuwa hata humu huo moyo wake hajauacha. Yaani kule alipoamua kuacha hajaacha. Kuna mtu anamtumaini mganga, mganga, mganga. Kuna mtu anamtumaini baba, anamtumaini mama, anamtumaini kama yeye ndio Mungu wake. Ni lazima uhame. Utakapomjua Mungu, hawa watu wote utawalisha kama Yusufu. Hawa watu wote watakuelewa kama nani? Yusufu. Yusufu alitengwa na wazazi wake na ndugu zake na jamaa zake, akatengwa, akaenda akatengenezwa. Madarasa aliyoyapitia ametengenezwa. Mwisho wa siku, baada ya kuwa mzuri, baba na mama wakaja na ndugu zake na marafiki na nani, akaja akawalisha sasa. Yusufu alihamishwa. Hebu fanya hivi, Yusufu alihamishwa
Yusufu alihamishwa
jumla, akaenda moja kwa moja.
akaenda moja kwa moja.
Baada ya kwenda kutengenezwa,
Baada ya kwenda kutengenezwa,
ndugu zake wakamfuata.
ndugu zake wakamfuata.
Nauliza, aliwafukuza?
Hapana.
Nani anasema hajawafukuza? Wangapi wanasema? Aliwakaribisha wakala na kunywa. Tena akachagua sehemu inayoitwa Gosheni, ambayo nataka uitaje kwenye shamba lako. Gosheni, mahali ambapo ukigusa tu mchele unapanda, ukigusa maharage yanapanda. Sema Gosheni. Sema tena Gosheni. Ndio mkono wako unaupeleka kule Gosheni. Mwaka huu unaokuja ni mwaka wa kuishi Gosheni. Ni mwaka wa kusamehe.
Amen.
Samehe kama Yusufu.
Amen.
Ni mwaka wa kumshukuru Mungu kwa viwango ambavyo si vya kawaida.
Amen.
Ni mwaka wa kumwambia Mungu, mimi ni nani?
Amen.
Mimi ni nani? Hebu sema mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Kati ya watu Niliokuwa nawajua,
Kati ya watu niliokuwa nawajua, Lakini mimi nimebaki.
lakini mimi nimebaki. Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Gari limeanguka, mimi nimetoka.
Gari limeanguka, Mimi nimetoka.
Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Nimepita barabarani, hata toyo haikunifuata kunigonga, sio kwa akili zangu.
Nimepita barabarani, hata toyo haikunifuata Sio kwa akili zangu.
Mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Nimeenda hospitali, kitanda nilicholala kuna mtu kafa, lakini mimi nimetoka.
Nimeenda hospitali, kitanda nilicholala kuna mtu kafa, Lakini mimi nimetoka.
Na mimi nakushukuru. Sema na mimi.
Na mimi nakushukuru.
Hivi huwezi kuzungumza hata kwa mdomo na kushukuru Yesu?
Na mimi nakushukuru Yesu.
Eh?
Na mimi
Mimi ni nani unanivusha tarehe 25 na tarehe 1? Mimi ni nani? Umenibeba mgongoni na mimi sijui. Mimi ni nani? Wangapi wananielewa?
Amen.
Moyo wa unyenyekevu ndio unatambua kwamba kuna kitu kimefanyika. Moyo wako, hata kama una chakula, wewe ni nani unakula na kunywa bila hata kuua mtu, lakini unakula. Wangapi wamekula leo jana? Vizuri.
Amen.
Kuna watu wanahangaika kutafuta mlo. Kuna watu wanahangaika, wacha kazi hiyo unayosema nataka kazi. Kuna watu wanahangaika kutafuta afya, lakini hawapati afya, wanakwenda mpaka India. Hiyo ni afya, sio Yesu.
Amina.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Wanakwenda Mount Meru, hiyo ni afya, sio Yesu. Wanakwenda Muhimbili. Wewe ni nani? Unakwenda Muhimbili, unaona watu wanakufa na unarudi, na Mungu anakulinda tu. Shukurani. Wewe ni nani unakaa mezani hata kama unakunywa chai ya rangi, lakini kuna mtu anakula nyama lakini amefia hapo hapo, lakini wewe unakunywa chai ya rangi, kwa mfano na mgararumu, unakula na mahindi tu, mahindi ya kuchoma, lakini unaendelea. Wewe ni nani? Usimwambie Mungu asante. Umefanya hili, umefanya lile. Yaani anafanya gararumu, bado anafanya kukutengenezea namna ya kununua gari, bado anakutengenezea namna ya kujenga nyumba, bado anakutengenezea biashara, bado akuache na kulinda pembeni usife. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kujikana ni kukataa kurudi kule ulikotoka. Sio unasema sitarudi
Sitarudi, sitarudi.
nyuma. Sasa wengi wetu tunarudi nyuma, tunashindwa kuelewa kwamba hata mali tulizo nazo, hata uhai tulio nao, hata shida tunazozipitia, Bwana anaona. Hakuna hata shida moja. Mwambie mwenzako, wewe unawaza sana. Hakuna hata kitu kimoja Yesu hajui. Tatizo liko kwako. Ukiamua naye anaamua. Yesu haamui. Kwa mfano ukisema Mungu atafanya, Mungu atafanya, subiri kama atafanya. Usipopambana, nani wewe anakuja kukufanyia? Nani? Yesu hawezi kufanya. Yesu alikutana na vipofu wengi hawakupona. Wale ambao hawakuhangaika, nani ana shida nao? Anasema daktari hawezi kuhangaika na mgonjwa mpaka mgonjwa aende hospitali. Wewe ukisema na wabaki na magari yao, na kweli tutabaki, tutaendesha na mengine mapya yanakuja. Usiendeshe wewe. Fika huko mbinguni tena.
Mimi nimekuja huku Bwana Yesu, mimi sijaendesha hata gari hata siku moja. Yesu akasema hiyo ni shida yako. Yesu ninayemhubiri mimi ana kila kitu. Kwa mfano yule bibi alikuwa anashuhudia anauza mahindi. Niambie, akiuza mahindi miezi 5 namna hiyo hakutoka? Mtu mmoja mwenye hasira anasema atatoka. Mbona unyeshi mikono? Atatokaje?
Atatoka.
Anatoka. Utakamatana naye hata kama kwao kulikuwa hamna block, huyo bibi anajenga. Watoto wetu wakiona bidii yako wataiga, ila akiona pia unalala naye analala, analala. Maana mama baba ndio walimu wa familia. Wakiona wewe hufagii nje, hudeki nyumba, naye hivyo hivyo. Lakini akiona unavuruga kila mahali, mara unaangusha sijui buibui kule, mara sijui nini, naye anajaribu kufanya yale ambayo unafanya nini, maana anatoa na kujumlisha, kumbe chakula kinatoka mahali pagumu. Hii nyumba iliyojengwa, hii nyumba imejengwa na mimi hapa natakiwa kujenga ya kwangu. Kwa hiyo bila bidii hii baba na mama wanayofanya, nisingefanya nini? Ninachohitaji ni kumtii Mungu. Nilisema hivi, watu wa kijijini wa vijijini wanafanya kazi sana, wanajituma na hawalali, hasa wakati wa mvua wanavuna sana, lakini wakati wa mavuno wanalewa sana. Starehe, hakuna kitu pesa inachukia kama starehe. Pesa inaogopa fimbo kuliko unavyofikiri. Ukianza kutoa milioni 100 ukaanza kusema haitaisha, ukitoa tu 500,000 sio milioni 100 tena. Na ikipungua huwa inahitaji nguvu kuiongeza, inahitaji nguvu ya kujituma mahali unafanya kazi. Kama ni ofisini, unahitaji kuhakikisha unakaa mpaka overtime. Kama ni mahali unatafuta wateja, unahitaji kutafuta wateja haswa, na umwambie Mungu, kwa sababu kazi ya upako ni kukukamatia. Sasa unakamatiwa na ufahamu huna, upako unakamata. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maana unasema huna hela, lakini tukikuangalia wiki nzima umepata 500,000, lakini ukitoa mikono hivi ni kama unasema sijui hata nimenunua nini, hata kitambaa sijanunua. Kwa nini? Iko neema katika kumtumikia Mungu. Hebu kila mtu asema iko neema, kila mtu katika kumtumikia Mungu.
Katika kumtumikia Mungu.
Akili zinakuja za mafanikio kila siku kwa mtu mwenye neema.
Amina.
Twende soma. Anasema usipomchukia baba na mama, mke au mume, lakini sio kumchukia ile chuki ya kwenda kwa mganga, sio kumchukia ile chuki ya kumchukia kwamba yeye hafai. No, unaambiwa mtoe pale mbele, weka msalaba.
Amina.
Wangapi wananielewa? Mtoe wapi? Pale mbele. Hizo shughuli zako hazitafanikiwa kama utakuwa umeweka kipaumbele mpaka.
Italalaje nje kwa mtu mwenye ufahamu? Maana kwa nini useme amen? Ni kwa una ufahamu. Unahamisha, unahamishwa katika ulimwengu wa roho, kama Yakobo alivyohamishwa, akaona ngazi inashuka, akaona starehe. Mtu mmoja aliyefunguka aseme amen. Ruhusu moyo wako ni ufundishe leo, ruhusu moyo wako ni ufundishe. Akahamishwa, akawa anaona mabilioni, akawa anaona yeye yuko mbinguni, wanapishana, akajiona yuko juu, akahamishwa. Shida zote za Yakobo alizotoka nazo nyumbani za kumpiga Esau ukuu zilikuwa nje yake, hazikuwa karibu yake. Kama umeelewa, niletee.